Mpaka hivi sasa Young Africans imekamilisha usajili wa wachezaji watano kwenye dirisha hili kubwa la usajili kuelekea msimu ujao wa 2025 2026, na kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2025 Young Africans itaanza kuwatambulisha wachezaji wao ambao tayari wamewasajili, lakini pia na kocha mkuu wa Young Africans ambaye atakuja kukiongoza kikosi cha wananchi Young Africans baada ya Miloud Hamdi kuondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans na kutoka kwenye kikosi cha Ismaily ya kutoka Cairo nchini Misri, ambapo mpaka hivi sasa Young Africans imekamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka Zoman ambaye alikuwa kwa mkopo kwenye kikosi cha ASEC Mimosas ambaye anaitwa Akwa Agi Celestina ambaye ana umri wa miaka 23 ambaye yeye amesaini mkataba wa miaka 2. Lakini pia mchezaji mwingine ni Abdulnasir Mohamed Abdalla maarufu kama Casemiro ambaye ametokea Mlandege ambaye yeye ana umri wa miaka 17 ambaye amesaini mkataba wa miaka 3 mpaka hivi sasa. Lakini ni wachezaji gani wengine watatu ambao tayari wamesaini kwenye kikosi cha wananchi Young Africans mpaka hivi sasa? So tembelea YouTube channel yetu, huko kote tumekuwekea wachezaji wote ambao tayari wamesajiliwa, lakini pia tayari wachezaji ambao wengine wanahitajika kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Young Africans wanataka jumla ya wachezaji saba ambao wanahitaji kwenye dirisha hili kubwa la usajili, ikiwemo beki wa kushoto, lakini pia mshambuliaji mmoja, viungo wawili na winga mmoja, lakini pia coach, bila kumsahau coach na goalkeeper. So tembelea YouTube channel yetu, tumekuwekea wachezaji wote ambao tayari wamesaini kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwenye dirisha hili kubwa la usajili, lakini pia wachezaji wengine ambao wanahitajika na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X kwa jina la Beatus Emmanuel_TZ. Kokote utapata habari ambazo zina ukweli ndani yake, habari ambazo hazina chenga chenga yoyote. Hii ni BeaTV, nikushukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni BeaTV, bye bye.